Promover TV, a home of testimonies.
Na divai ina tabia ya kuongezeka. Sasa divai mpya ikiwekwa kwenye kiriba ambacho uwezo wake wa kutanuka ulishafika mwisho, maana yake hiki kiriba lazima kipasuke, na kitakapopasuka hii divai itamwagika na kile kiriba kitakuwa kimeharibika. Kwa hiyo ili divai iweze kukaa salama, kinatafutwa kiriba kipya chenye uwezo wa kuongezeka sawasawa na ile divai inavyowekwa na yenyewe inaongezeka. Ni nini ambacho Bwana anakitafuta? Neema hiyo kututengeneza inatafuta kiriba kipya ili Mungu aweze kutia divai mpya ndani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni neema inayoanza kukuelekeza na kukuongoza na kukuweka katika njia ya uzima. Njia ya uzima ni ile njia ya kweli. Inaanza kukuelekeza katika ukweli. Kwa namna gani? Bwana asifiwe. Hii ni neema itakayoanza kukufunulia, itakayoanza kufanya ujue kiwango cha udanganyifu kilicho ndani yako. Si umetoka kwenye neema ya kiwango cha kwanza, mahala ambapo Mungu angeweza kuchukuliana nawe hata katika udhaifu, mahala ambapo ungeweza kuona Mungu anashughulika na mahitaji yako, na sasa umekuwa anakuingiza kwenye neema kiwango kingine, neema inayokuelekeza kwenye njia ya kweli, neema inayokuongoza katika njia ya uzima. Na inafanyaje kazi? Kwanza inaanza kufunua kiwango cha udanganyifu ulichonacho ndani yako, ambacho pengine umedanganyika na ile neema ya kiwango cha kwanza, ya kwamba mbona nilikuwa naomba na ananisikia. Bwana asifiwe. Kumbe unaweza ukawa umeokoka na mambo yakaenda tu. Mbona hakuna hata aliyeweza kufunuliwa mambo ninayoyafanya? Mbona mchungaji hajajua kama kweli huwa anaona? Neema kiwango cha kwanza hicho inakufunika. Lakini unapoingia neema ya kiwango cha pili, anakuelekeza kwenye njia ya uzima. Kwa namna gani? Kwanza anaanza kukufunulia ndani ya moyo wako kuna udanganyifu wa kiasi gani. Haleluya. Hii neema itakufunulia ujione jinsi ulivyo mdhambi, jinsi usivyostahili, licha ya kwamba uko kanisani, licha ya kwamba Mungu anakutumia, licha ya kwamba unaimba, licha ya kwamba unahubiri. Hii neema itaanza kukufunua ujione jinsi usivyofaa mbele za Mungu. Nini? Kuna kitu Mungu anakitafuta kwako. Kuna badiliko Mungu analitafuta kwako. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 na 13, angalia jinsi Paulo anavyozungumza. Neema imemfunulia. Anasema sio kwamba nimekwisha, tufunulie hiyo. Tusomee hiyo Wafilipi sura ya 3. Inamfunulia ya kwamba licha ya kwamba Mungu anamtumia, lakini yeye sio mkamilifu. Wafilipi mstari wa 12 na 13.
Sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 na 13, neno la Mungu linasema, si kwamba nimekwisha kufika.
Bwana asifiwe. Paulo huyo akiwa anahudumu, akiwa ametumiwa na Mungu kwa viwango vya juu, lakini inafika mahala sio mambo ambayo aliamua kukaa nayo, bali Sema hivi, anawaambia watu ambao anawaongoza kwa Kristo,
Si kwamba nimekwisha,
sio kwamba nimekwisha kufika
bali nimekwisha kuwa
au nimekwisha kuwa nani mkamilifu.
mkamilifu.
Neema ya Mungu inamfunulia jinsi anavyopungua, jinsi asivyofaa.
Anasema la, bali na kaza
Yes, bali na kaza mwendo
ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Neema hiyo, Bwana asifiwe.
Amen.
Haoni shida kutangaza udhaifu wake, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kweli, hiyo ndiyo njia ya uzima. Kisoma Warumi pia sura ya 7, anaeleza jinsi alivyokuwa dhaifu. Anasema lile ninalotaka kulitenda silitendi. Ni nani? Ni Paulo. Amefunuliwa jinsi alivyo dhaifu, na kwa sababu anaongozwa kwenye njia ya uzima, ameandika kwenye nyaraka. Kwa nini asingekaa nayo ndani ya moyo wake? Bwana asifiwe. Neema katika kiwango hii inakutengeneza. Inakutengenezaje? Inakuelekeza na kukuweka katika njia ya kweli. Inakuwekaje katika njia ya kweli? Inafunua njia zilizoko ndani yako zisizofaa.
Amen.
Hii neema itakwambia wazi na kukufunulia ya kwamba haipo mbingu ya watu kama mimi, hata kama unatumika na Mungu kwa viwango gani. Itakwambia ya kwamba mbinguni hawaingii kwa sababu wanatoa unabii. Hii neema itakueleza wazi ya kwamba mbinguni hatuingii kwa kuhubiri. Hii neema itakwambia hivi, mbinguni wanaoingia ni walio watakatifu, waliotakaswa na kuoshwa dhambi zao. Inakufunulia njia ya uzima. Inafunua udanganyifu ulio ndani yako. Inakuweka wazi ujione jinsi ulivyo, jinsi usivyofaa, kwa sababu kuna hatua Mungu anaitafuta ndani uichukue. Bwana asifiwe. Ukisoma Isaya 6 mstari wa 5, ukisoma Isaya kuanzia sura ya kwanza, Mungu amemwonyesha maono nabii Isaya. Mungu akanionyesha hiki, Mungu akanifunulia hiki, lakini angalia nini kinatokea inapofika Isaya sura ya 6 mstari wa 5.
Isaya 6 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, ndipo niliposema,
Ndipo niliposema kuna jambo limetokea kwa Isaya.
ole wangu,
Anasema ole wangu,
kwa maana nimepotea,
kwa maana nimepotea, akiwa ni mtumishi wa Mungu,
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo,
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo,
Nami ninakaa, sio tu kwamba mimi ni mtu mwenye midomo michafu, lakini hata mazingira yanayonizunguka ni mazingira yasiyofaa,
na macho yangu yamemwona Mfalme,
na macho yangu yamemuona mfalme.
Bwana wa majeshi.
Bwana asifiwe. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza, anatumika nini? Alikuwa kwenye neema ya kiwango cha kwanza, kwamba Mungu alimvumilia licha ya midomo michafu aliyokuwa nayo, lakini imefika mahala lazima aende hatua nyingine. Iko neema inamweka wazi jinsi alivyo, ya kwamba ole wangu mimi, maana mimi kumbe midomo yangu ni michafu. Na sio tu kwamba midomo yangu ni michafu, bali mazingira yote yanayonizunguka ni mazingira yasiyofaa. Bwana asifiwe. Ni nini ambacho Mungu alikuwa anakitafuta? Ukiendelea huo mstari unaofuata.
Isaya 6:6, kila mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia.
Alivyotambua, alivyojiona, jinsi alivyo na udanganyifu ndani, jinsi asivyofaa ndani, jinsi anavyohitaji kutengenezwa. Mmoja wa maserafi akaruka akamwambia,
Naye alikuwa na kaa la moto mkononi,
Alikuwa na kaa la moto mkononi
ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu,
alilokuwa amelitwaa toka kwenye madhabahu,
akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limegusa midomo yako,
akamgusa kinywa chake kwa kaa hilo, akamwambia, tazama, hili kaa limegusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefutwa.
na uovu wako umeondoka, na dhambi yako imefutwa.
Bwana asifiwe. Neema kiwango cha pili inayotaka kukutengeneza. Neema ya kiwango cha kwanza ilimruhusu Isaya aendelee kumtumikia Mungu katika hali ya midomo michafu aliyokuwa nayo. Ilimruhusu amwendee Mungu katika hali ya uchafu aliyokuwa nayo. Lakini ni neema isiyoenda umbali mrefu. Kuna kiwango Mungu anakuingiza, na anapokuingiza kwenye neema hii anaanza kukuelekeza kwenye njia ya uzima. Anakuelekezaje kwenye njia ya uzima? Anaanza kukufunua jinsi ulivyo. Kwa nini linahitajika kaa? Sasa asingejua jinsi midomo yake isivyofaa, asingekuwa tayari kulipokea lile kaa, maana kaa lazima limuunguze ili kumtengeneza. Ni kiwango cha neema kinachokutengeneza. Sio kipindi chepesi sana wakati Mungu anashughulika na njia zilizojificha ndani ya moyo wako. Analetewa kaa, lakini kwa sababu anajua kazi ya kaa ni nini, yuko tayari kulipokea hata kama litamuunguza. Anasema hili kaa ni kukuondolea uovu ulionao, ni kukutakasa, kwa sababu njia hii kuna mambo hayakubaliki, lazima uachane nayo. Neema inaanza kukuongoza kwenye kweli ya Mungu. Wakati mmoja niliwahi kusikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu wa Uganda, naitwa John Mulinde. Bwana asifiwe. Akiwa amemtumikia Mungu kwa miaka mingi na amefanya kazi ya Mungu kwa namna kubwa na ya ajabu, akaingia kwenye maono mazito, na katika maono yale Kristo anamtokea anamwambia hivi, ingekuwa ninakuja kulichukua kanisa langu leo, wewe usingeondoka. Akashtuka na kushangaa, akamwambia nisingeondoka. Anasema usingeondoka. Bwana asifiwe. Akamwambia kwa nini Bwana? Mbona naifanya kazi yako? Mbona nguvu zako zinaonekana? Watu wanapona, watu wanaokolewa, huduma inaendelea kuwa kubwa, shida ni nini? Akamwambia usipotoshwe na nguvu zangu kuonekana kwenye huduma yako. Hicho sio kipimo cha kuondoka nami nitakapokuja kuwachukua watu wangu. Akamwambia wewe ni mdhambi, sio tu kwamba wewe ni mdhambi, bali unaishi katika dhambi. Akamwambia wewe ni mzinzi. Anasema alivyoniambia mimi ni mzinzi, anasema nikashtuka, kwa sababu nilikuwa niko tayari ataje dhambi zote, lakini sio dhambi hiyo ya uzinzi. Akamwambia unashtuka? Unashtuka nini? Anasema Bwana akamletea skrini ya mwenendo wake. Bwana asifiwe. Siku moja akajitazama yuko kwenye taksi na mwanamke akawa amepita mbele yake jinsi alivyomtamani. Kristo akamletea ile picha kana kwamba ndio ilikuwa inatokea saa ile. Maana alianza kubisha ya kwamba mimi siko hivyo unavyosema, hapana Bwana, sio mimi. Bwana akamletea skrini ya maisha yake yote, siri zake za ndani ambazo hakuna anayezijua, majivuno aliyo nayo, jinsi anavyotaka yeye tu ndio aonekane mbele za watu. Na baada ya ile picha akasema, Bwana, nahitaji neema. Ni nini? Neema ilikuwa inamfunulia ikimwelekeza kwenye njia ya uzima, ikitafuta matengenezo ndani. Bwana asifiwe. Inatafuta mtu mpya ndani, inatafuta kujenga na kuweka tabia ya Kristo ndani. Neema inayokufunulia ya Kwamba kinachoingia mbinguni ni kitakatifu. Neema inayokuweka wazi ya kwamba kwa sifa hizi mimi sifai mbele za Mungu, bila kujali una huduma, bila kujali unaomba, bila kujali unaimba, bila kujali unatoa, bila kujali nini unafanya, inakuelekeza kwenye kweli.
Amen.
Inafunua mambo yaliyofichika ndani. Neema inayokufunulia zile siri zako ambazo hakuna anayezijua, ambazo wakati mwingine unajipa moyo, kwa nini mchungaji hajaziona, ambazo wakati mwingine unajiliwaza kama kweli ni muombaji, mbona hawajafunuliwa hili? Usijue ni neema tu imekufunika na Mungu anakufunulia mwenyewe uchukue hatua. Neema kiwango cha pili inayolenga kukudhoofisha, inayolenga kukuimarisha. Bwana asifiwe. Inakufunulia tabia zako na mienendo yako, mawazo yako, mitazamo yako, jinsi isivyofaa. Inakufunulia jinsi ambavyo adui anapata nafasi ya kudhoofisha ushirika wako na Mungu kupitia hii milango iliyo wazi na inayotenda kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndicho anachokisema Bwana kwenye Isaya 42 mstari wa 18 na wa 19. Neema inakufunua. Neema ya kiwango cha pili inalenga kukutengeneza. Lakini inakutengeneza vipi? Inaanza kukubomoa kwanza. Isaya 42:18 na 19.
Neno la Mungu linasema, sikilizeni enyi viziwi,
Anasema sikilizeni enyi viziwi,
tazameni enyi vipofu,
tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
mpate kuona. Ni nani aliye kipofu?
Ameanza, anauliza, anasema tazameni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu. Manake kuna viziwi na kuna vipofu. Halafu mstari unaofuata Bwana mwenyewe anaanza kuuliza na kujibu, ni nani aliye kipofu?
Ila mtumishi wangu,
Ila mtumishi wangu,
au aliye kiziwi kama mjumbe wangu?
au aliye kiziwi kama mjumbe wangu.
Mjumbe wangu ni mtuma.
Aha.
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Bwana asifiwe. Anazungumza juu ya vipofu na viziwi, lakini anauliza hawa vipofu na viziwi ni kina nani? Ni watumishi wa Bwana, ni wajumbe wa Bwana. Bwana asifiwe. Na anazungumza nao kwa sababu anataka wapate kuona. Hebu unganisha na huu mstari, najua ndipo nitakapoeleweka. Yohana sura ya 9 mstari wa 39.
Yohana sura ya 9 mstari wa 39.
Neema ya kiwango cha pili.
Neno la Mungu linasema Yohana 9:39. Yesu akasema,
Yesu akasema hapa, anazungumza na Mafarisayo.
mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Anasema nimekuja kwa hukumu
ili wao wasioona waone.
ili wao walio vipofu. Na huku kwenye Isaya anazungumza na vipofu na viziwi, na anasema kwani vipofu na viziwi ni kina nani? Ni watumishi wangu, ni wajumbe wangu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo anasema kwa ajili ya hawa vipofu na viziwi
Ili wao wasioona waone,
nilikuja kwa ajili yao ili waone.
nao wasioona waone, nao waone, nao wanaoona wawe vipofu.
Yes, wasioona waone na wanaoona wawe vipofu.
Yes. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi.
Akawajibuje?
Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu yakaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya kiwango hiki inayolenga kukutengeneza Inakufunulia ya kwamba wewe ni kipofu usiyeona. Licha ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, licha ya kwamba wewe ni mjumbe wa Mungu, licha ya kwamba ukimwomba Mungu anakusikia, lakini hii neema inakufunulia ya kwamba wewe ni kipofu. Na kwa nini inakufunulia ya kwamba wewe ni kipofu? Ili upate kuona. Bwana asifiwe. Sio kama tumeelewa hapo, na kama kuna mtu hajaelewa aniulize. Isaya anazungumza juu ya watumishi wa Mungu walio vipofu. Anasema ni nani walio vipofu? Si ni watumishi wangu na wajumbe wangu. Na namna hiyo hiyo anaeleza kwenye Yohana ya kwamba mimi nalikuja ulimwenguni kwa hukumu, ili walio vipofu waone. Manake nini? Hii neema ya kiwango cha pili inakuonyesha jinsi ulivyo kipofu, ili Mungu akupe kuona. Inakuonyesha ulivyopotoka, inakuonyesha usivyofaa, inakuonyesha dhambi zako, inafunua njia zako zilivyokengeuka mbali na njia za Mungu. Kwa nini inayafunua? Ili upate tiba. Isaya asingefunuliwa ya kwamba midomo yake ni michafu, asingepokea utakaso. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipofunuliwa jinsi usivyofaa, utajiona wewe unafaa sana mbele za Mungu. Usipofunuliwa jinsi ulivyo mdhambi, utajihesabu sana ya kwamba wewe ni mtakatifu. Neema ya kiwango cha pili haiji kukufunika, inakuja kukufunua na kukuweka wazi, maana ndio kanuni ya ufalme wa Mungu. Inakuweka wazi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya kiwango cha pili ni neema inayoshughulika na udhaifu wako. Inashughulika na udhaifu wako, ya kwamba wewe una udhaifu gani. Paulo alikuwa na udhaifu wa kujivuna kwa mafunuo mengi ambayo Mungu aliachilia kwake. Huo ndio ulikuwa udhaifu wake. Bwana asifiwe. Jinsi Mungu alivyomtumia kwa viwango vya juu, ndani yake likaibuka shina la majivuno. Neema ya kiwango cha pili ikaachiliwa kwake kushughulikia udhaifu. Na Mungu anashughulikaje na udhaifu wako? Njia mojawapo, anamruhusu adui. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema inayokukutanisha na adui, na Mungu anakuwa ameruhusu ukutane na adui, kwa sababu hakuna namna udhaifu wako unaweza kuondolewa ndani yako asipomtumia adui, kama anavyofanya kwa Paulo wa Korinto wa pili. Bwana asifiwe. Sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anaruhusu mjumbe wa shetani ampige. Mungu ndiye aliruhusu adui ampige Paulo. Kwa nini? Anashughulikia udhaifu waliokuwa nao. Korinto wa pili
Korinto wa pili sura ya
12 mstari wa 7.
neno la Mungu linasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Yes, alipewa mwiba.
mjumbe wa shetani anipige,
Mjumbe wa shetani ampige Paulo ili asijivune.
nisije nikajivuna kupita kiasi.
Neema hii inashughulika na udhaifu, kwa sababu mbinguni hakuna kilicho dhaifu kitakachoenda. Lakini leo hii wapendwa, wanasema huu ni udhaifu wangu. Bwana asifiwe. Huu ni udhaifu wangu, hata Mungu anajua. Wakati Mungu anataka kushughulika na Paulo, anatuma, anaruhusu mjumbe wa shetani ampige Paulo. Nini anatafuta? Unyenyekevu, kwa sababu neno la Anasema anawapinga wenye viburi, bali anawapa neema wanyenyekevu.
Bure.
Anatafuta unyenyekevu. Lakini udhaifu wa Paulo nini? Majivuno. Ili majivuno yaondoke, anamruhusu adui ampige shetani, ampige Paulo. Na anapoomba mara ya kwanza, kama ambavyo huwa tunaomba sana, Mungu ondoa hiki, haleluya. Mungu haondoi, kwa sababu anajua tu akiondoa pando la adui linamea ndani yako. Kipindi cha matengenezo akamuomba Mungu sana, kama ambavyo kuna mambo tunamuomba sana. Sio kwamba Mungu hasikii, Mungu anasikia, lakini yuko kwenye kiwango cha kutengenezwa. Yako maombi mengi Mungu hayajibu. Bwana asifiwe. Kama ambavyo hakumjibu Paulo kwenye hili ombi. Kwa nini? Alikuwa anatengenezwa. Mungu anatafuta unyenyekevu ndani yake. Katika neema, kwenye kiwango hiki, Mungu anaruhusu ukutane na majaribu. Anaruhusu ukutane na mjaribu ambaye ni shetani. Sio tu ukutane naye alafu akuache, anakupiga. Bwana asifiwe. Anakupiga, anayapiga maisha yako, anaupiga uchumi. Mungu amemruhusu, lakini kuna kitu Mungu anakitafuta kwako. Kuna tabia Mungu anaijenga kwako. Yawezekana tumaini lako limehamia kwenye mali ulizo nazo, na Mungu anataka umtumaini yeye. Atakachofanya nini? Anaondoa kinachokufanya usimwangalie yeye. Anapiga uchumi, halafu anakutazama mpaka utakapotambua ya kwamba maisha yako hayategemei pesa ulizo nazo, na anamtegemea Mungu, atarudi tena kwa mara nyingine akutembelee. Bwana asifiwe. Ndoa imekuwa ni Mungu kwako, huwezi kuifanya kazi ya Mungu, anamruhusu adui. Bwana asifiwe. Maana kupitia changamoto kwenye ndoa utajua kufunga na kuomba, ya kwamba kumbe watu wao wanafunga siku ya kwanza bila kula, ya pili bila kula, ya tatu bila kula na hawafi. Mungu anakutengeneza. Soma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Mnafurahi sana wakati huu,
Anasema mnafurahi sana wakati huu.
ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima,
Anasema ikiwa ni lazima mnahuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu
mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna, ili kwamba kujaribiwa kwa imani ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
kuliko dhahabu ipoteayo.
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa na sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaruhusu ujaribiwe. Kwa nini? Anataka kuimarisha imani yako iliyo na thamani kuu kuliko dhahabu inayojaribiwa kwa moto lakini inapotea. Neema kiwango cha pili inatafuta kukutengeneza. Kuna njia unaweza ukadhani mbona mambo magumu yanatokea kwangu. Kuna kitu Mungu anafanya kwako. Kuna imani Mungu anaitengeneza ndani yako. Kuna tabia Mungu anaitengeneza ndani yako. Kuna mfumo wa maisha Mungu anautengeneza. Ndio maana anaruhusu mjumbe wa adui akupige. Ndio maana anaruhusu uchumi wako ushambuliwe. Ndio maana anaruhusu hili na hili litokee kwako. Imani kiwango cha pili, kama ambavyo nilisema, wakati zote, mara zote, matengenezo hayajawahi kuwa mepesi. Anasema Yakobo 1, utufungue Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 2.
Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 2 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Angalia, anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali
mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi,
mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi
na saburi iwe na kazi kamilifu,
mpate kuwa wakamilifu
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na kitu.
na watimilifu bila kupungukiwa.
Neema kiwango cha pili na kutengeneza. Anasema kuna mambo Mungu anayaruhusu ya kukute wewe. Anataka kuimarisha imani inayojenga saburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna imani ambayo Mungu anaitengeneza ndani, na ili aipate anaruhusu mjumbe wa shetani akupige kidogo. Anaruhusu majaribu ya namna mbalimbali. Hebu kwenye hiyo Yakobo hapo mstari wa 12.
Mstari wa 12 neno la Mungu linasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa
Akisha kukubaliwa
ataipokea taji ya uzima
ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Bwana aliyowaahidi wampendao.
Bwana asifiwe. Safari yetu ya kwenda mbinguni lazima ipite hizi hatua, na kama hakuna hatua ya matengenezo, huu ni uongo. Haleluya! Lazima kuna kutengenezwa, na wakati wa kutengenezwa unaweza kuwa wakati mgumu kwako. Kuna wakati mmoja nikiwa napitia mambo magumu kwenye maisha, mtu mmoja akasema, wewe uligombanaga wapi na Mungu? Mbona unatumika? Mbona unaomba? Mbona kila siku kanisani mambo hayaendi vizuri? Haleluya! Hakujua hili ya kwamba kuna majira Mungu anakutengeneza. Kuna ukamilifu anautafuta, kuna saburi anaitafuta, kuna aina ya imani anaitafuta. Ataipataje? Anaruhusu upite njia ngumu. Kama ambavyo nimesema, neema ya kiwango cha pili inashughulika na utu wako wa ndani, haishughuliki na utu wako wa nje. Bwana ametoka huko, anatafuta vitu vinavyoweza kumfaa katika ufalme. Utu wako wa ndani unafanywa imara. Saburi inapatikanaje? Lazima majaribu yaje yaimarishe imani. Imani inapojaribiwa, saburi inaachiliwa ndani na ukamilifu unazaliwa. Neema kiwango cha pili, neema inayotutengeneza. Bwana asifiwe, inayotubadilisha tuwe wa kumfanana Mungu.
Neno la Mungu linasema Kutoka 33:11, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso,
Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama asemavyo na rafiki yake.
kama vile asemavyo na rafiki yake.
Haya ndio mahusiano ambayo Mungu alikuwa nayo na Musa. Anasema naye uso kwa uso.
Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni,
Soma mstari wa 13.
mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako.
Bwana asifiwe. Musa ananena na Mungu uso kwa uso kama mtu na rafiki yake. Mstari wa 13 anasemaje Musa?
Basi sasa nakuomba,
Anasema, basi sasa nakuomba,
ikiwa nimepata neema mbele,
ikiwa nimepata neema mbele zako. Manake kuna neema ambayo Musa alikuwa nayo mbele za Bwana. Kisoma Mwanzo, Mungu anamwambia umepata neema mbele zangu nami nakujua jina lako. Sasa Musa anamwambia hivi, ikiwa nimepata neema mbele zako,
unionyeshe njia zako,
unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema.
nipate kukujua, ili nipate neema mbele yako.
Maana yake kuna kiwango cha neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neema ambayo Musa alikuwa akitenda kazi, neema iliyomfanya azungumze na Mungu Uso kwa uso kama anavyozungumza mtu na rafiki yake. Bwana asifiwe. Lakini kuna neema iliyotegemea azijue njia za Mungu. Anasema ikiwa nimepata neema mbele zako Unionyeshe.
unionyeshe njia.
Manake nini? Neema ya kiwango cha juu inamfunulia ya kwamba licha ya yote uliyoyafanya, licha ya kuzungumza na Mungu uso kwa uso, kuna njia za Mungu bado hujazijua na unahitaji kuzijua. Inakufunulia jinsi ambavyo hujajua yote. Inakufunulia jinsi ambavyo unahitaji kuendelea kumjua Mungu. Inakufunulia ya kwamba kumbe bado sijajua hiki, nahitaji kukaa magotini pa Bwana ili niendelee kumjua. Neema kiwango cha pili inakufunulia mahala ulipo, ukomo wako, hata kama unanena na Mungu uso kwa uso. Bwana asifiwe. Hata kama ukinyosha mkono watu wanaanguka. Bwana asifiwe. Lakini hii neema inaendelea kukufunulia ukomo ulionao, ikitaka kufungua mlango kwa viwango vingine vya neema ambavyo Mungu anavyo kwa ajili ya watu wake. Bwana asifiwe. Viwango vya neema. Na leo nataka tukomee hicho kiwango cha pili. Wiki ijayo tutaangalia kiwango cha tatu. Pastor utakuwepo? Pastor Sulera utakuwepo? Wiki ijayo tutaangalia kiwango cha tatu. Lakini ni nini msisitizo leo? Kiwango cha pili ni kukuelekeza kwenye njia ya uzima, kukuonyesha jinsi ulivyo, kukufunulia udhaifu wako, ikikuandaa kwa ajili ya viwango vya juu vya neema, ikikutengeneza kwa ajili ya hatua nyingine ya neema, ikiamulika maisha yako na siri zilizofichika na kufunua njia zako zilizoko ndani yako. Nini Mungu anakutengeneza kwa ajili ya viwango vingine. Mungu anakutengeneza kwa ajili ya hatua nyingine. Mungu anakutengeneza kwa ajili ya utumishi mwingine. Mungu anakutengeneza kwa ajili ya viwango vya utakatifu vilivyo juu kutoka mahali ulipo. Haleluya. Najua liko jambo Mungu amenena nawe, na kwa neno hili hili ni nini ambacho Roho Mtakatifu amekisema ndani yako? Mtumishi wa Mungu, karibu utuongoze kwenye session hiyo ya maombi.
Haleluya. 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 Ninaamini nazungumza na watu wanaohitaji viwango tofauti vya neema. Na unaweza ukapima ukaona neema ulio nayo ni ya kiwango gani. Je, uko hatua ya kwanza, neema ya kiwango cha kwanza, au uko neema ya kiwango cha pili? Ya kwamba hata kama una huduma, hata kama unafanya kazi ya Mungu, hata kama Mungu anajifunua kwa namna gani kwako, tumeona ya kwamba bado neema hii inaweza kukuonyesha ya kwamba bado unahitaji kiwango kingine cha neema. Ninaamini kila mmoja anahitaji neema zaidi ili kutoka mahali alipo. Hebu simama kwa miguu yako, tuwe na maombi haya mafupi, tumwambie Bwana, kwa sababu kadri tunavyosikia na mambo haya yanavyowekwa wazi kwetu, ndivyo tunavyomhitaji Mungu. Inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu, tumwambie Bwana jambo. Kama watu ambao tumechoka kukaa katika kiwango kile kile, pengine tuko kiwango cha mwanzo kabisa cha hii neema, pengine tunahitaji kumwona Mungu akijifunua katikati ya maisha yetu, akitutumia kwa viwango vikubwa zaidi. Tunahitaji neema. Pengine mahali tulipo haitupeleki kwenda Mungu kujifunua na Mungu kutukuzwa zaidi kwenye maisha yetu. Pengine ukweli unatushtaki ndani kwa mahali tulipo, licha ya Mungu kututumia. Inua mikono yako juu, mwambie tu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako na nimejua ya kwamba wewe ndiye neema kwangu.
Wewe ndiye chanzo cha neema kwangu. Roho Mtakatifu uliye ndani yangu, uifunuaye neema iliyoko ndani yangu, ninaomba nionyeshe, niweke wazi, yafunue yote yaliyo ndani yangu, yafunue yote yaliyo ndani yangu, yafunue yote yasiyofaa ndani yangu. Nikumbushe, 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 sema nami, sema nami, nikapate kutubu, nikapate kutubu. Hebu omba ombi hilo ukimwambia Bwana akayaweke wazi na kukukumbusha, na chochote ambacho Roho Mtakatifu anakiweka wazi kwako, mwambie tu Bwana nisamehe. Ni kweli umenihudumia, ni kweli umenitunza, ni kweli umenilisha, umeninywesha na kunihifadhi, familia yangu umeitunza, lakini bado ni dhaifu, bado nimetenda dhambi, bado ninapungua mbele yako. Yapo mengi yasiyofaa, licha ya mema mengi unayoyatenda. Neema yako imenihifadhi, neema yako imenihifadhi, neema yako imenitunza, neema yako imenisetili, neema yako imefanyika ulinzi kwangu. Hebu omba tu, mwambie Bwana nisamehe, Bwana nihurumie. Mwambie tu Bwana nihurumie. Iombe toba, iombe rehema ya Mungu, kwa sababu ina ukomo neema ya kiwango cha kwanza, neema ya kuenenda na Bwana kukusetili katika yote. Oh, ipo siku Bwana atayaweka wazi yote, si kwako tu na kwa wengine. Oh, itakuwa ni aibu, itakuwa ni matukano, itakuwa ni fedheha. Hebu mwambie Bwana nioshe na kunihurumia, nitakase Mungu wa majeshi. Oh, katika jina la Yesu Kristo ninaomba kuwezeshwa Bwana, ninaomba kuwezeshwa Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu ukiwa umeinua mikono yako tumwambie Baba, katika jina la Yesu tunakuja tena mbele zako, tumefunuliwa na kujua viwango vya neema vinavyotenda kazi ndani yetu. Binafsi nimetambua kiwango cha neema nilicho nacho, na ninahitaji kutoka katika kiwango hiki kwenda katika kiwango kingine. Ninaiomba neema ya kuniwezesha kunitoa katika kiwango hiki kunipeleka katika kiwango kingine. Hebu omba neema ya kukuwezesha sasa. Omba nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu ukakutoe katika kiwango hicho cha neema ikupeleke katika kiwango kingine. Bwana yupo kuiachilia neema yake. Mwambie tu Bwana, ninaomba unisaidie, ninaomba unikumbuke. Wewe wapelekaye watumishi wako na watu wako katika level nyingine, katika hatua nyingine, nipeleke Mungu wa majeshi, nihamishe katika kiwango hiki, nitoe mahali nilipo, e Bwana, nipeleke katika hatua nyingine, kama ulivyofanya kwa Musa, kama ulivyotenda kwa mtumishi wako, licha ya kukutumikia kwa muda mrefu, licha ya kuwavusha wana wa Israeli, licha ya kumtumia e Bwana katika Kutoka 33. E Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambapo tumefika mwisho sasa kwa siku ya leo, tukiwa tunaendelea tu mwezi huu wa kuipokea neema. Tulianza kwa juma lililopita kujifunza neema, kwa sababu ni mwezi wa kuipokea neema. Tumejifunza juu ya neema, tumejifunza maana yake, tukaitazama kazi ya neema kwetu. Haleluya! Na leo tumejifunza viwango vya neema na tumejifunza viwango vya pili, na Jumamosi ijayo tutaendelea na kiwango cha tatu. Haleluya. Tunapoelekea mwisho katika kipindi hiki, tunawashukuru Promover TV kwa kuungana nasi katika kuifanya kazi ya Mungu. Tunawashukuru kwa sababu wanaendelea kuvirusha vipindi hivi na kuwafikia watu hata walio mbali nasi. Tunawashukuru kwa sababu sauti hii hatuishii kujifunza sisi peke yetu, wapo wengine ambao wanaendelea kufuatilia vipindi hivi, na upo ushuhuda wa ajabu. Nilipigiwa simu na bishop mmoja kutoka Nairobi, Anayefuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea mahali hapa. Tunamtukuza Mungu. Yote haya ni kwa ajili ya Promover TV wanaoendelea kuvirusha vipindi hivi. Mungu awabariki sana. Jacktan Msafiri ambaye tumekuwa naye leo kwa ajili ya kurusha tena vipindi hivi kwa mara nyingine. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tunatambua mchango wenu na kujitoa kwenu kwa ajili ya kuitangaza na kujenga ufalme wa Mungu. Msichoke, tuendelee kufanya kazi pamoja. Ni heri mtumwa yule ambaye bwana wake akija atamkuta akiendelea kufanya kazi yake. Tuendelee kuifanya kazi ya Mungu pamoja. Asante sana.
Promover TV, a home of testimonies.